Tunafanya erreur mara hii, mjue kama politiki ingine itakuja, msiseme oh, kalikwenda kalirudi, oh, hivi na hivi. Unaanza kusema oh, Kakobanya labda ako naongea na adui, Yakutumba ako naongea na adui, apende vita ifanyike. Haiko hivi. Mwe bale bale ndio mnakuwa na maversion mingi mkinywa chenu. Leo tulifika hapa, tulifika Kanguli pale, tunaorganize kila kitu, kila kitu, kila kitu tunabaachia. Kitu gani Kenya tukuacha? Useme kitu tukuacha, labda tenue militaire ndio yenyewe tukubaachia, tenue tu ndio tukubaachia, risasi tulibaachia, chakula tulibaachia.
Simama.
Merci. Kila kitu mliachiwa hapa na vita ilipiganiwa hapa, lakini watu mingi walijitrouver barakuwa Lusenda. Kufanya nini Lusenda? Lusenda kufanya nini Lusenda? Askari,
Au service de la patrie.
sikukuja hapa juu ya kugabula watu, sikukuja hapa juu ya kuvunja unité ya au mouvement fulani. Kila mouvement iko vile yenye inakuwaka. Seulement tuliunda compagnie ya 99 personnes, compagnie tunaita compagnie spéciale, tuliunda hayo Kanguli pale, batu bote ba compagnie spéciale, hakuna mtu atapokelea fasi ingine, utapokelea ku compagnie yako spéciale. Ile ni ordre yenye sisi wakati kama hii compagnie tulikuja iunda pamoja na FR na commandant région kule. Ilionekana tuunde compagnie moya yenye itakuwa très proche na FARDC. Ndio compagnie tuliunda pale. Lakini sie kwenda tu kufanya vita kidogo, ile compagnie na inazambaratika. Haiko vile. Kama ule soda na katala kuingia mwele kutumika mwele compagnie, we mouvement unajua kama niko na 17 armes za ile compagnie, kama ile 17 armes patia bengine basoda yako ya ile même ya ile mouvement ba rejoindre ile compagnie. Naweza tuko pamoja.
Ndio.
Ba président wa mouvement babeko hapo. Ile compagnie haitakufa. Na ile compagnie tuliifanya kumisingi pamoja na serikali. Haiko compagnie kusema itatoka hapa yende ku front ya Uvira, haitaenda ku front ya Uvira, haitaenda ku front ingine ya nani ya Rugezi. Hapana, ile compagnie ni compagnie yenye itatumika mwa hii axe. Kama ni Rugezi, tutaenda ingine compagnie kufanana na ile. Nadhani mnanisoma vizuri.
Ndio.
Kama ni kule kwa kule Lulenge, tutaona ingine compagnie kufanana na ile. Mais hii compagnie wana Kakobani, vraiment vraiment fanya nguvu yako yote, basoda bote na ba président yabo vigisi beko hapa, bale basoda mubarudishe kwa ile compagnie na bunduki zabo zote. Ule mwenye atakatala sema hatatumika, kamata bunduki patia wengine, paske tunajua manimero za bunduki tuko nazo, zirudie kuli 99 armes irudie kwa ile compagnie yenyewe tulikuja kuunda hapa. Hii haiko pendekezo, hii ni amri. Hii haiko pendekezo kabisa. Na mimi sitatoka hapa kabla sijaona ile compagnie inajaa vile niliacha na ijaza. Sitatoka hapa mpaka nione yote inajala hivi. Na njo ku faiblesse tukapata faiblesse ya kufanya kazi. Mais bale bengine batu benye banabakia benye abeko mwa ile compagnie, nilisema kama ba œuvrer mu mouvement zabo. Haiko kusema njo abeko basoda. Batu yote batapokea hapa. Lakini bale batapokea ku mouvement yabo na bale ile compagnie itapokea ku compagnie yake spécial. Ule mwenye aliandikiwa kule kama akujiprésenter pale ku compagnie spéciale, tusione anapokea ku unité kunani ku mouvement. Kama anapokea ku mouvement, c'est-à-dire wewe chef wa mouvement uko complice ya kuvunja ile compagnie. Ile ni kitu ya kwanza nilipenda kusema juu ya ile compagnie. Kitu ya pili nilipenda kusema ni juu ya kupokea. Tutapokea franga hapa. Kila mtu atapokea franga. Hakuna mwenye atakosa. Najua kutapokea $325 kila mtu. Ndio iko pale.
Kila soda iko na droit ya $325. Na ile franga ambayo mtaipokea haiko kusema unapokea franga hapo natashuka kumugini. Kamata franga yako, tia yako kumfuko. Tia wote kwa opération. Tunasikilizana?
Ndio.
Hakuna mtu akupokea franga hapa sema naenda kwanza kwa bibi yangu. Ah ah. Ila hatupendi, ila hatupendi. Mwenye atafanya vile tutakwenda kumfunga kule. Tunakufunga kule, tunakupeleka kwa auditorat. Uko mwizi. Unakuwa kuiba franga ya leta na upendi kutumika kazi. Hivi kuko front moja hapa ni tuwe kule. Nadhani kuko kwa VDP hapa. Sasa angalia kikosi. Unaweza sikilika? Komanda Axe atagabula batu. Atagabula batu wana. Benye batakwenda mwa hii front hii ya huku, mwa peka ndio mnajua hizi front jinsi mnazipanga. Be batakwenda mwa hii front, be batakwenda mwa hii front, be batakwenda mwa hii front. Lakini ile compagnie muipangie front yake. Musigabuli gabule ile compagnie. Mwe ingie ku front yake. Ile yenyewe mnajua tunaipangia front fulani ndio kule kwenye itaenda kutumika. Donc mission yetu sisi ni kusema kwamba Mikenge ikamatiwe, mission yetu Minembwe tufukuze M23. Tufukuze M23 Mikenge, tufukuze M23 Minembwe. Na répéter kusema jambo ingine ya tatu yenye nilisemaka tena pale. Niliwaambia tena. Nilisema hivi, wakati tuko nafanya vita ange na population civile, atupende mtu akugusa population civile, akuwe wa ethnie gani wa ethnie gani, hapana kumugusa. Fika pale, fanya vita, fukuza adui. Wakati unafukuza adui, kila mtu mwenye iko pale, population civile iko na droit ya sécurité yako. Wewe ndio utamusécuriser wewe ule ule. Pale mkuka kabila mingi pale. Kule Babembe biko pale Minembwe. Nasema bongo?
Ndio.
Bale Bamushi beko pale. Mufulero iko pale, Mwenyido iko pale, nani Murega iko pale, na bengine na bengine makabila zingine ziko pale. Na Munyamulenge iko pale. Bale bote batu benye kuwa pale beko na droit ya sécurité. Population civile. Hapana mtu akupiga mtu kofi. Fatana na adui ni soda mwenzako wa M23, ni soda mwenzako wa Twirwaneho, fatana naye. Hapana raia, unakuta raia mumugini waanze kumsukuma. Ile tunakataa. Kama unasukuma ile raia, unasukuma rais. Ukigusa tu ile raia, unagusa rais. Kwenye utaenda wewe ndolo. Ndio utaenda sambia, hata sambia hapa. Hapa hatuna mambo ya ubaguzi. Hapa hatuna mambo ya ubaguzi. Sie bote tunapaswa kufanya kazi pale. Na raia yote tuikamate ni raia yetu. Je pense wakati niliongea pale kuko ba mingi walikuwa kufura huku hawakusikia hivyo nilisema pale. Ndio maana narudilia hii jambo. Kila mtu aisikie kwa masikio yake.